Kwa kuwa ujenzi wa bandari kavu ilikuwa ni ahadi ya Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa hayati Mheshimiwa Mkapa, na kwa kuwa serikali imesema haijakidhi vigezo, je, serikali iko tayari kwenda kuwaelezea wananchi ili sasa wazo hilo lifutwe kwenye mawazo yao kwa sababu walikuwa wanasubiria? La pili, lengo hasa ilikuwa kuongeza uchumi kupitia shughuli za usafirishaji wa mizigo hasa kutoka bandari ya Mtwara na kupitia daraja la Mtambaswala lile la Umoja. Je, serikali inafikiria shughuli gani sasa ili kuweka shughuli mbadala katika lengo la awali?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda ni kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mhata na Mheshimiwa Kololo kwa maana ya swali lao. Unapojenga bandari vitu na vitu kikubwa tunaangalia shehena. Ndio maana kwa sasa hivi ninapozungumza, serikali ya awamu ya sita inajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, inaunganisha mpaka Burundi, lakini pia inajenga reli kuelekea mpaka Mwanza. Katika ushoroba huo wa kilomita 2300 tunajenga bandari kavu ya Kurasini, bandari kavu ya hapa Ihumwa Dodoma, bandari kavu ya Fela kule Mwanza na Katosho Kigoma. Sasa katika hatua ya pili, tukishatoka kwenye upande huu wa Central Corridor kwa maana ya SGR, serikali inaendelea na mchakato kwa ajili ya kujenga reli ya kusini inayotoka Mtwara kwenye bandari yetu ya Mtwara pamoja na kisiwa Mgao, inaunganisha kwenda Liganga na Mchuchuma ambao kuna madini pamoja na makaa ya mawe, lakini inakwenda mpaka Mbamba Bay ambao tayari ninavyozungumza mjenzi wa bandari ya Mbamba Bay yuko site. Itakuwa hii bandari kavu ya Nangomba itakuwa ni bandari muhimu tukishafika hatua hiyo, ili tutoe mzigo bandarini tunapopeleka Msumbiji. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tutauingiza katika mchakato wa Southern Corridor kuhakikisha kwamba na yenyewe inakuwa sehemu ya mradi wetu wa reli hiyo.